Wa Nazareti. Mahala popote pale unaponitazama, huenda unanitazama katika bara la Afrika, bara la Amerika, ni mwinjilisti Pascal Cassian. Popote pale ulipo, nataka nikwambie habari za Yesu Kristo kwa muda mfupi huu. Rafiki yangu, nataka nikwambie ya kwamba muda ambao unauona huu kimya, una faida kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti alipotoka duniani aliingia kwenye chumba kimoja kinaitwa kitakatifu pa patakatifu. Ukisoma katika Ufunuo utaona kwamba Yesu alipotoka duniani hapa akaenda mbinguni, alienda kuingia kwenye chumba kimoja kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Anafanya kazi gani kwenye kile chumba kitakatifu? Amepiga magoti toka kile kipindi alipoondoka. Anakuombea wewe usije ukafia kwenye dhambi. Anakuombea wewe usije ukahukumiwa. Anaumia anapokuona ya kwamba bado umemkataa Yesu. Kuna mikutano mingi sana Yesu amesababisha ili kusudi wewe usogee kwenye mikutano hiyo, umpokee Yesu, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini mikutano mingi imekuja, bado umekataa, umekengeuka. Wainjilisti wengi wamekuja, lakini pia huenda umekutana na klipu zangu mbalimbali ambazo bado zinakuita urejee kwa Kristo, kwa maana majira tuliyonayo haya ni majira ambayo Yesu Kristo anamtuliza Baba. Maana yake ni nini? Kwa nini muda unaona kama unaonekana kana kwamba uko kimya? Kitu kinachofanyika ni nini? Mungu Baba peke yake, hasira ya Mungu Baba kama ilivyokuwa inafanya kazi katika kipindi cha Agano la Kale, Mungu Baba hapendezwi na dhambi, na ndio maana ile nafsi iliyokuwa inafanya kazi katika Agano la Kale ilikuwa ni nafsi ya kwamba huwezi ukashinda na dhambi. Maanake ukitenda dhambi lazima uende kutubu dhambi, uchukue njiwa au uchukue mkondoo, mbuzi, ukateketeze. Kwa hiyo ukilala na dhambi, Mungu alikuwa na kuangamiza kwa muda huo huo. Na wana wa Israeli walikuwa wanachungana kabisa kwamba asije mtu mmoja hapa akalala na dhambi akatuponza. Maana Mungu katika nafsi ya Mungu Baba ilikuwa inafanya kazi katika amri za kifalme. Ulikuwa uruhusiwi ukitenda dhambi, lazima uende ukatubu kwa muda huo huo, sio kama sasa hivi. Sasa ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Ile neema ya Yesu Kristo, wakati Yesu anapokuona umri wako wa kuishi duniani, Mungu amekupa muda wa kuishi duniani na muda wako sasa wa kuishi duniani umeshaisha, lakini Yesu Kristo anaona bado una dhambi, na Yesu Kristo anatazama mikono yake, anatazama miguu yake, anatazama ubavu wake, anajisikia maumivu kana kwamba umemrudisha tena msalabani. Maana yake anaumia kukuona kwamba umri wa kuishi duniani ambao Mungu alikupangia uishi duniani umeisha. Hasa faida ya kuishi duniani haipo, maana yake bado Yesu umemkataa. Ndipo Yesu anachukua jukumu, anaenda kwenye kiti cha enzi cha Baba, anamlilia. Ndiyo kazi anayoifanya, anapiga magoti, anamlilia Mungu Baba, anamwambia Baba, umsamehe tena huyu mtu, umuongezee muda kidogo, huenda mkutano fulani, huenda akakutana na ujumbe fulani, huenda akakutana na mafundisho ya mwinjilisti fulani, akakutana nayo, huenda akabadilika. Yesu anamsihi Mungu kwa ajili yako. Kitu anachokifanya Mungu kule mbinguni, anamsihi Mungu kwa ajili yako, anambembeleza Mungu kwa ajili yako, ili kusudi wewe usamehewe, usifie kwenye dhambi. Nikusihi sasa, usione kwamba neema ipo itaendelea kuwepo. Usione unaamka unaenda kwenye kazi zako kwamba utaamka hivyo hivyo. Kumbuka ya kwamba majira ya Yesu kuifunga ile neema, majira ya kukuombea yataisha, na atakaposema sasa, atakaponyanyuka kwenye kile kiti cha kwenye kile chumba na kukuombea, maandiko yanasema kwamba atatamka neno hili, aliye mchafu na azidi kuwa mchafu, aliye mwema na azidi kuwa mwema. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kwa nini ufungiwe mlango nje? Sikia sauti hii kwa muda mfupi, kwa dakika chache hizi. Mpokee Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.